Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na tattoo hii ya mwanadada Amber Lulu ambao ameweza kuichora ya Fred VUNJABEI mkononi mwake. Amechora jina la Fred VUNJABEI mkononi mwake ku appreciate hicho kitu, na tuliona juzi kati hapa pia aliweza kuposti video kwenye akaunti yake Instagram huyu Amber Lulu akipokea zawadi kutoka kwa Fred VUNJABEI, na akawa anasema kwamba wewe ni zaidi ya kakaangu na kupenda sana sijui nini nini. Watu wakasema Fred VUNJABEI ni mtu wa kujitoa sana kwa wanawake hawa mastaa hawa, anawasaidia sana shida mbalimbali na nini, anaishi nao kama masista zake. Lakini wengine ndio hivyo wanaenda mbali zaidi, wanasema kwamba hakuna cha bure. Akishakupa kiasi, akishakupa msaada, basi hakikisha na wewe anahakikisha na wewe lazima unampa msaada pia. Sasa hapa Juma Lokole bwana, baada ya kuona Amber Lulu amechora hiyo tattoo, amekuja na kusema kwamba he, makubwa jamani. By the way, kwanza ameanza kwa kupost hiyo video, alafu anakuja na kusema kwamba he, makubwa jamani haya. Anasema popo kanyea wingu, popo kanyea wingu. Yakaja akasema huwezi jua akamfanyia jambo gani kubwa ambalo limemtoa sehemu ambayo alikuwa amekata tamaa kabisa. Kwamba bwana huwezi ukajua Fred VUNJABEI kamfanyia jambo gani kubwa Amber Lulu, huenda ambalo limemtoa kwenye sehemu ambayo alikuwa amejikatia tamaa. Kwa sababu kwamba jamani ndo achore tattoo, ingekuwa kachora ya mwanamke kidogo isingezua gumzo. Sema huyu na mwenzie wanapenda kiki za kimalaya malaya, sijui kwa nini. Akaja akasema wewe ni mwanamke, tusimalize maneno tafadhali. Kwa sababu kwamba bora yeye anapenda kiki ya kimalaya malaya, wewe ndiyo malaya kabisa. Okay. Yakaja akasema hivi wai huwa ananenepa mashavu kuliko mwili, au ndo chimpumu ya uwele inasababisha. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba na madogo yana nafuu. Sasa hapa nile kwamba sasa hapa ni ile misemo ya VUNJABEI, mwanamke hatakiwi kuomba pesa. Anasema kwamba sijui hapa na maana gani jamani. Alipomalizia hata blow hapa sijui maana gani. Kwamba okay, anasema okay, nimemuelewa. Anasema kwamba hapa sasa ndio ile misemo ya Fred VUNJABEI kuwa mwanamke haombi pesa. Basi kwamba Lulu ata blow. Mwingine pia akaja akasema kwamba hukumuona juzi kapewa mfuko wa mahela. Anasema kwamba hujui kamuokoa kwa lipi, mwacha mchore tattoo hata mwili mzima. Yeah, ndo video ambayo aliweza kuiposti juzi ambapo anaonekana anapewa pesa, pewa kibahasha. So huyu hapa anasema kwamba inawezekana ile pesa ilienda kumsaidia kumuokoa kutoka sehemu ambayo alikuwa amekwama kabisa na kuona hapa sina msaada wowote. Unaona bwana. Huyu akaja akasema kwamba mjini bila kujipendekeza upati kodi. Kwa sababu kwamba Juma Lokole kodi zinaisha mwezi wa 6 huu. Kwa sababu kwamba ni mapenzi tu Juma Lokole, hujui wameshibana vipi. Wengine mpaka uso wa tajiri kwamba ni mapenzi tu Juma Lokole, hujui wameshibana vipi. Wengine mpaka uso wa tajiri hujashangaa. Okay, kwamba wengine wamechora mpaka nyuso za matajiri zao. Lakini Juma Lokole hajashangaa na kuja kushangaa jina. Huyu akaja akasema Juma Lokole wajua sana kuleta za wengine, mbona hukutuambia bosi wako alipewa za uso juzi na Hamisa Mobetto? Mwingine pia akaja akasema kwamba kodi inatafutwa kwa nguvu sana ise. Kwa sababu kwamba sema mke wa Fred VUNJABEI anajificha sana kama vidonge vya ARV. Anasema ndio maana mumewe anashika kwamba ndio maana mumewe anashika ndevu kwamba ndio maana mumewe wanamshika ndevu wanavyotaka. Okay.
Yakaja akasema mjini ni pagumu sana isee, kwa saa kwamba maskini mheshimiwa huko aliko hali yake ni mbaya sana. Eti mheshimiwa inawezekana anapitia wakati mgumu eh. Haya, kwa saa kwamba ulikuwa wapi hujaiona hii? Akaja akasema jamani, Amber Lulu popote ulipo naomba unicheki mdogo wangu, nikupe blazia. Anasema kwamba ili upate rangi ya superstar. Anasema kwamba yani rangi moja mwili mzima no. Okay, sawa. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba mwisho wa mwezi huu. Akaja akasema jamani, wewe Juma Lokole wewe. Akaja akasema ila Juma Lokole mengine tuachage jamani. I say, unamchora tattoo mtu jamani ambaye okay. Kwa sababu kwamba hii inafutika, anasema msio na wasiwasi jamani. Au Amber Lulu unasemaje? Kwamba huyu hapa anasema hiyo inafutika, lakini sidhani kama inafutika. Labda unafuta pia kwa mashine. Mwingine pia akaja akasema watu wa Mbeya kwa kupenda jamani. Akaja akasema umaskini ni mbaya sana mjini hapa. Umaskini ni mbaya sana mjini hapa. Kwa sababu kwamba aibu naona mimi jamani kwa hiki ambacho Amber Lulu amekifanya. Huyu akaja akasema ugari unatafutwa kwa tabu sana. Ugari unatafutwa kwa tabu sana. Akaja akasema kwamba mademu wengine bwana kama wamerogwa vile. Mademu wengine bwana kama wamerogwa vile. Do. Official Nai anasema hivi, kuna watu wana matumizi mabaya sana ya ngozi. Hivi unatoa wapi nguvu ya kumchora tatuu mume wa mtu? Anasema wadada punguzeni shobo, laugh out loudly. Huyu akaja akasema kwamba hao mabinti ipo siku watatoana busha, kila mtu hataki mwenzia trendi. Amber Lulu pamoja na Official Nai. Kwa sababu kwamba nikikumbuka nilichora kwa bei ya 50,000, kuifuta nimetumia zaidi ya 500,000. Anasema kwamba nikimwona mtu ana tattoo namhurumia tu. Huyu akaja akasema na bado ulivyofuta haijawa ngozi yako kama ilivyokuwa awali. Kwa sababu kwamba imekuwa kawaida, ila maumivu ya kuifuta ni noma. Anasema simshauri yoyote afanye ujinga niliyoufanyaga. Yakaja akasema ulifutia wapi show? Imetoka kabisa. Yakaja akasema swali la kimbea, ulimchora mtoto wa mtu, si ndivyo? Yakaja akasema hapana mwaya, nilichora maujinga yangu tu. Kwa sababu kwamba pole sana. Anasema kwamba wachache wataelewa hili. Mungu akubariki kwa kutoka huko. The pain ulioipata ni wewe ndio unaijua. Anasema kwamba I think you are at peace now. Anasema kuna maamuzi tunafanyaga huwa yanatukosti sana mbeleni.